Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Sakata inayozingira shirika la NYS imechukua mkondo tofauti jioni hii mtazamaji, baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuitaka idara ya CID kupeleleza na kuifikisha faili ya ununuzi wa vifaa vya miradi ya NYS katika afisi yake. Wakati huo huo, KTN leo imewapata maafisa wa NYS wanaoendeleza ujenzi wa visima katika kaunti 46 nchini wanaodai kutopokea marupurupu yao kwa miezi 6 sasa. Je, kunani? Francis Mtalaki alifanya mahojiano na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo ambayo huenda inaendelea kufichua uvundo uliokithiri katika Wizara ya Mipango ya Taifa.
Ilianza yakiwa madai ya sakata ya shilingi milioni 826, kisha maandamano ya vijana, baadaye wengine wakaamua kutoa hasira za mkizi kwa kuteketeza choo na zahanati mtaani Kibera. Lakini madai ya maafisa ya NYS ambao wameajiriwa katika shirika hili na ambao hawakutaka kutambulika wanafichua mengi kuhusiana na kilichokuwa kikiendelea.
Tuliambiwa tutapewa pesa kutoka mwaka jana mpaka wa leo. Tunaingia pale kwa ofisi ya Director General anaitwa Bwana Githinji, anakosa mpaka wakati wa kuongea na sisi. Sisi ni officers wake, lakini hataki kuzungumza na sisi.
Jamaa hawa hufanya kazi ya kuchimba vidimbwi katika kaunti 46 nchini. Wanadai katika kipindi cha miezi 6 wamekuwa wakipokea mishahara yao, lakini marupurupu yamesalia hewa. Kila kidimbi wao huwa wanne, akiwemo dereva, mhandisi anayehusika kuchimba kisima na msimamizi. Wote hawa wanapaswa kupokea marupurupu ya shilingi 4,200 kila mmoja kila siku, hii ikiwa ni shilingi 88,200 kila mwezi kwa kila mmoja wao, na kwa miezi 6 zaidi ya shilingi nusu milioni, huku idadi ya wote katika kaunti 46 ni 184, kumaanisha shilingi milioni 89,372,800 hawajui ziliko.
Sisi tunaumia na ile maneno inaendelea nje, tunaona ni maneno ya kusema kazi inaendelea mzuri, lakini sisi tunafanya hiyo kazi iendelee, hatulipi chochote.
Kama mimi binafsi nimechukua loan na iko na mambo ingine ambayo nimecommit mshahara yangu. Sasa ile pesa inabaki kwa loan hata haitoshi kulisha familia, kuchunga watu wangu na kufanya kila shughuli.
Isitoshe, marupurupu haya ni ya siku 21 pekee, swali lao likiwa siku 9 zaidi wanazokaa katika kila mwezi katika eneo la mjengo zinaelekezwa katika tumbo la nani? Kando na hayo, kwa kila kisima wanachochimba wao wanapaswa kuajiri kazi raia wanane kwa shilingi 333 kila siku. Kazi hii wamedai kuachiwa, hesabu ambayo kwa kipindi cha miezi 6 ni milioni 22,57,920. Pia wanadai kufujwa.
Wale mafisi wako hapo ni wengi, wanashambulia pesa yetu, wewe unabaki bila pesa. Ndio wewe unaona wanaendesha magari makubwa makubwa, sisi hata pikipiki huwezi nunua, inakuwa ni balaa.
Yakiwa yamejiri wakati mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko ameitaka idara ya CID kuwasilisha faili ya ununuzi wa vifaa vya miradi ya NYS katika afisi yake. Kwa maafisa hawa wamedai hali ya maisha imekuwa ngumu kutokana na kukatizwa kwa marupurupu. Ni madai ya ufisadi ambayo iwapo yana ukweli fulani basi huenda yanadhihirisha uvundo wa ufisadi ambao umekithiri katika Wizara ya Mipango na Ugatuzi. Sasa wanamtaka Bi Anne Waiguru pamoja na mkurugenzi wa NYS kujitokeza, kwani wanasema kazi ya kuchimba vidimbwi katika kaunti 46 imekwama. Francis Mtalaki, KTN Leo.